Nje.
Kakana Bwana Yesu asifiwe.
Anza jina tu, twende.
Naitwa Robert Angomwile Mwekwila. Kiukweli hata jina langu kufahamika inaweza kuwa ngumu kidogo, kwa sababu kulingana na maisha niliyokulia tangu utoto, nilianza maisha uchokolaa. Nimezaliwa Singida, nilianza maisha uchokolaa, maisha ulevi, maisha kucheza kamari, kolokolo, pool table. Maisha yangu yalijaa uchokolaa, yalijaa uchokolaa. Na nikatoka Singida nikahamia Dar es Salaam, sehemu moja ilikuwa inaitwa Kiwalani. Maskani yangu ilikuwa inaitwa Chafu Tatu. Na ndugu zangu kadha wa kadha ambao walikufa kwa wizi. Mimi maisha yangu yalikosa tumaini kabisa. Nimenunua makaba Dar es Salaam, Buguruni, Kimboka. Wale kina mama wa Kiaya wanaojiuza 2000 kondom kwao. Maisha yangu yaliharibika sana. Nikatafuta uheri, nikaja Mbeya, nikafikia airport. Bado Mbeya nilipofikia airport ndio nilifika kwa watoto walioshindikana. Bado sikupata tumaini. Maisha yangu yalichakaa kabisa. Kiukweli hata sasa nimeamini kwamba Kristo ndiyo dawa. Hakuna chanjo, hakuna chanjo duniani iwezayo kumfanya mtu mlevi asiwe mlevi. Hakuna chanjo duniani iwezayo kusafisha mwili kwa kipimo hiki. Hakuna, hakuna chanjo na Yesu. Yesu ndio chanjo ya kweli, chanjo ya kweli, na ibada sahihi ndiyo chanjo ya kweli. Hata kufa siwezi kumsaliti. Yesu ndiyo chanjo ya kweli. Amen.